Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Finali. Simba hiyo! Nina furaha sana.
Bwana we.
Unthinkable unfold before our eyes. Kama nilivyosema kwenye hili kundi kwangu naona njia nyeupe ni kama sirata almustaqim, njia iliyonyooka. Kwa hiyo tunasema wale waliotubeza hatuna point, sasa wanaanza kuona aibu na kwamba yani hili kundi liko nyeupe kabisa. Yani wa kwanza ni Raja Casablanca na wa pili ni Simba Sports Club.
Njia nyeupe.
Tunaenda robo finali na zile hesabu zangu nilisema za chuki waki, tukishinda wakifungwa bado zinaendelea kushika hatamu. Sasa mechi ni ya mwisho, sisi hatima yetu ya Simba Sports Club vs Horoya ndio tutasema ni do or die.
Horoya anakuja kwa Mkapa, vipi unamuonaje?
Hatoki mtu. Leo tunaongeza hesabu nyingine. Tumecheza mechi za kimataifa hapa kwa Mkapa, mechi imekuwa ya 25. Tumeshinda game 19, ya leo inakuwa 19. Tumedraw game 4 na tumefungwa goli game 2. Ambayo game 2 tumefungwa ni game ya Raja Casablanca na Jwaneng Galaxy. Kwa nini nisiseme kwa Mkapa hatoki mtu?
Mzee wa saluti Chama.
Namtafuta yule ambaye alikuwa anamfananisha Chama na mchezaji wao mwingine, ndo namtafuta Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Nimeshasema ukimfananisha Chama na mchezaji mwingine nitampiga mtu makofi, nakwambia kabisa.
Kwa nini sasa?
Huwezi kumfananisha leo Chama na takataka zingine, kwa sababu ni mtu ambaye, angalia mpira leo, ball brain ni mpira ambao Simba tulicheza 4-2-3-1. Chama nadhani alikuwa anatokea pembeni, lakini kama umevyoona katika tachi zote alizocheza Chama kapiga tachi 29, hajapoteza tachi hata moja. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naweza nikasema ni mchezaji hatari sana, subabu. Na yes, kwangu ndio man of the match.
Kwa leo unaweza ukasema ndo man of the match.
Kwa sababu gani? Si kwamba tu amefunga, hapana, ila alikuwa ni driving force ya watu wengine, na alikuwa ni mtu ambaye wapinzani akishika mpira unaona kabisa wapinzani wanamuogopa. Kwa hiyo niseme kwamba this is unstoppable. Simba is unstoppable. Na nakwambia ile lengo la Simba kuiona nusu fainali klabu bingwa ndio hili linatimia.
Mzee wa saluti walikuwa wamekata tamaa wakasema kwamba Simba msimu huu anaishia makundi, lakini mnyama ndo amefufuka sasa.
Amini nakwambia.
Unaiona nusu fainali?
Hapana, kuna mtu ambaye anajua mpira na mtu ambaye anapayuka. Binafsi hakuna chombo cha habari hata kimoja kilichonioji nikasema Simba hatofuzu, bali niliwaambieni jamani, kwa sisi wenye imani ya dini tunasema bihusnil hatima, tunaomba mwisho mwema, sio mwanzo mwema, mwisho mwema. Unaweza kuwa na mtoto wako mwanzoni akawa mvuta bangi, mvuta mirungi, sigara, nini, mwasherati, lakini baadaye akabadilika. Katika kubadilika baadaye akapata ufalme wa mbinguni, akaenda vizuri sana. Ndio this is Simba. Tumeanza vibaya lakini mwisho ile bihusnil hatima, tunahitaji mwisho mwema. Mwisho mwema ndio huu. Baadaye sasa game ya Horoya ndio itakuwa do or die season 203. Wala pasipo na shaka.
Mzee wa saluti, tumalizie na hili. Aishi Manula, umekionaje kiwango chake? Aishi Manula.
Yes. Katika wachezaji walionifurahisha sana na Aishi Manula akiwemo. Simba leo imecheza vizuri, ila naweza nikashauri kwa benchi la ufundi, kuna utoto fulani ulikuwa unataka kutokea juu ya Enoki Inonga. Unaona kabisa tayari ana nafasi ya kumpa mtu, lakini anacheza na crowd, kitu ambacho ni kibaya sana katika mpira. Kanute hakuwa mzuri wa pasi za penetration wala pasi ya mtu kwa mtu, ndio maana aliweza kupoteza pasi 7 niliyokuwa na hesabu. Kwa hiyo hakuwa vizuri, lakini katika marking alikuwa ni mchezaji mzuri. Lakini ninachofurahi Moses Phiri, japo na siku nyingi sijamuona akifunga, ila amecheza vizuri sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia ile Simba ninayoiona nusu finali ndio hii hapa jamani, niacheni nicheze Kigoma, nina furaha jamani.